Waandishi wa habari, habari za asubuhi. Naona ni majuma kadhaa tangu tuonane kwenye press conference kwa mara ya mwisho. Kama mnavyofahamu, chama chetu kipo katika operation ya Shusha Tanga Pandisha Tanga, na tumekwisha kamilisha katika awamu ya kwanza kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kimya chetu kitafsiriwe kwamba tuko bize kushusha matanga na kupandisha matanga. Kwa Zanzibar tulishafuta, tulimaliza, kwa sababu kama mnavyofahamu Zanzibar yaliyokuwa matawi ya chama cha wananchi CUF yote yamegeuzwa kuwa matawi ya ACT Wazalendo, na viongozi waandamizi wote wenye kuheshimika, inabidi kupigia mstari neno wenye kuheshimika, waliokuwa chama cha wananchi CUF upande wa Zanzibar wamejiunga na ACT Wazalendo. Kwa hiyo hivi sasa ni sahihi kabisa kusema kwamba chama cha ACT Wazalendo ndiyo chama kikuu cha upinzani Zanzibar na chama ambacho kinasubiri tu kuunda serikali kwa upande wa Zanzibar mwaka 2020. Na kwa upande wa bara tunaendelea na operation hiyo katika maeneo mbalimbali kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo leo tumewaita kwa sababu kuna jambo ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu limetokea majuzi, na kwa sababu ya unyeti wake itakuwa sio sahihi kwa chama makini kama chetu jambo hilo likapita hivi hivi bila kulitolea kauli. Kama mnavyofahamu, hivi majuzi Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetoa hukumu ya kihistoria kabisa katika kesi ya kikatiba namba 6 ya mwaka 2018 iliyofunguliwa na mwanaharakati Bob Chacha Wangwe akiwakilishwa na mwanasheria wake aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Wakili Fatma Karume, na Mahakama Kuu imetoa uamuzi wa kihistoria kabisa wa kutengua kutumika kwa wakurugenzi wa miji, halmashauri za miji, manispaa wa uchaguzi katika maeneo yao. Katika historia ya vyama vingi, tangu siasa za vyama vingi zirejeshwe tena miaka ya 90 mpaka sasa, huu ni uamuzi ambao unaweza kusema kuwa ni wa kihistoria kabisa. Sasa itakuwa sio sahihi kwa chama chetu kuacha uamuzi huo upite bila kauli. Kwa hiyo leo tutazungumza kauli yetu kwenye eneo hilo, lakini pia jana tumemsikari Dr. Kilangi akieleza azma ya serikali kukata rufaa, na by the way wameshatoa notice katika mahakama ya rufaa kupingana na uamuzi huo. Kwa hiyo pia tutatoa kauli yetu kutokana na uamuzi huo wa serikali. Kwa hiyo la kwanza kabisa tunapenda kuwapongeza mwanaharakati wa haki za binadamu ndugu Bob Chacha Wangwe pamoja na mwanasheria wake ndugu Fatma Karume na wanaharakati wote ambao waliungana pamoja kufungua shauri namba 6 la mwaka 2018 ambalo kutokana na uamuzi wa kihistoria uliofanywa na Mahakama Kuu, bila shaka ndugu Bob Chacha Wangwe na wakili Fatma Karume watakumbukwa sana na vitabu vya historia ya nchi yetu, kwa sababu maamuzi yaliyofanyika ni makubwa na yameweka alama ya kudumu kabisa katika mapambano ya kupigania uchaguzi wa huru na wa haki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinawapongeza, kilishafanya hivyo kwa mara ya kwanza baada tu ya hukumu ile kutolewa, lakini sasa on a serious note tunataka wazipokee pongezi zetu kwa press conference hii rasmi na wafahamu kwamba chama chetu kinaheshimu jitihada ambazo wamezifanya. Lakini la pili, Imezoeleka kwamba majaji wapo katika wajibu wao na si desturi majaji wanapofanya maamuzi ambayo yanasimamia haki kupongezwa, kwa sababu unaweza kusema kwa urahisi tu kwamba huo ni utekelezaji wao wa majukumu yao ya kila siku. Lakini ACT Wazalendo tunafahamu kwamba mahakama hapa nchini Tanzania imekuwa katika mawimbi makubwa kabisa ya kuingiliwa kwa uhuru wake na upande hasa wa serikali, na vitendo ambavyo bila soni wala woga vimekuwa vikitamalaki kuingilia uhuru wa mahakama vimeshamiri sana katika serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni sahihi kabisa kuwapongeza majaji ambao walisimamia kesi ile. Tunafahamu kwamba nyuma ya pazia katika kila uamuzi wa kihistoria, nyuma ya pazia kunakuwa na shinikizo na msukumo mkubwa sana wa kuegemea upande ambao sio wa haki. Kwa hiyo majaji ukiona kwamba wanaamua katika upande, ongeza jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Atuganile Ngwala pamoja na Jaji Mapogoro pamoja na Jaji Benhaj Masud kwa kuja na uamuzi ule wa kihistoria kabisa. Na kwa hakika tunawaambia kwamba historia ya mageuzi na haki nchini Tanzania itawakumbuka kwa uamuzi wao wa kihistoria walioufanya, utaacha alama ya kudumu katika nchi yetu. Sasa kwanza, kihistoria, tangu mfumo wa vyama vingi uanzishwe, na hivi karibuni tulikuwa na tume ya marekebisho ya katiba, tume ya Jaji Warioba. Hizi tume tatu, licha ya kwamba ziliundwa kwa malengo tofauti tofauti, kushughulikia masuala tofauti tofauti, lakini tume zote zilikuwa na masuala mahususi ambayo imeyashughulikia eneo demokrasia. Na katika uwanja huo wa demokrasia, tume hizi zote tatu zimewahi kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Na ikumbukwe tume hizi kwa ujumla wake ni tume unaweza kuziita tume za wananchi. Tume za wananchi kwa sababu tume ya Nyalali ilikwenda kukusanya maoni. Hata tume ya karibuni ya Jaji Warioba ilikwenda kukusanya maoni ya wananchi. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni tume za wananchi. Tume hizi zote zimezungumza kwa uwazi kabisa maoni na ya wananchi kutaka mageuzi makubwa kabisa katika mfumo wa uchaguzi. Tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza kufumuliwa kwa mfumo wa uchaguzi Tanzania. Tume hivyo hivyo ya Jaji Kisanga. Tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya ya Jaji Warioba naye alipendekeza maoni mengi ambayo yanaweza kuonekana katika rasimu ya Jaji Warioba, ile rasimu ya katiba mpya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa uwazi kabisa kwamba wananchi Tanzania kwanza hawaridhishwi na mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi, na maoni yao yamekuwa reflected katika hizi tume ambazo nimezitaja, na kwamba wanataka mageuzi makubwa ya mfumo wa usimamizi wa uchaguzi. Ndio maana kila tume inakuja na maoni yanayofanana. Na kwa hiyo basi maamuzi ya hivi karibuni ya shauri hilo katika kesi ya Bob Chacha Wangwe nayo yanaakisi sio tu katiba inataka nini, lakini pia yanaakisi matakwa ya wananchi ambayo yalikuwa reflected katika tume ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Kisanga na hata katika tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo yale ni maamuzi ya wananchi. Sasa watu wanaweza kujiuliza, kwa upande mmoja wananchi wanataka mageuzi katika mfumo wa usimamizi wa uchaguzi. Kwa upande mwingine CCM na serikali yake inataka kusimamia mfumo uliopo. Kwa wazi na kwa dhahiri wanaonyesha kwamba hawaridhishwi na kila tume ikija. Imekuja tume ya Jaji Nyalali, CCM na serikali yake imeyumbisha utekelezaji wa mapendekezo ya tume ile, mpaka sehemu kubwa ya mapendekezo yake haikufanyiwa kazi kabisa. Imekuja tume ya Jaji Kisanga. Jaji Kisanga ameingia katika historia ya kazi iliyotukuka kwa sababu pia alifedheheshwa na uongozi wa sababu tu ya yalitupwa. Kwa hiyo hatushangai sasa kuona pia serikali ya CCM inaanza vitimbi vya kupingana hata na maamuzi ya mahakama ambayo yana reflect maoni ya wananchi. Sasa sisi vyovyote vile vya kisayansi na vigezo vyovyote vile vya kiuchambuzi, ni chama hohehahe taabani kilichochoka. Yaani ni chama ambacho kimezeeka na kimeshindwa kusimamia nchi. Ni chama ambacho kipo katika kilele cha kuvuruga uchumi wa nchi. Kwa vigezo vyovyote uchumi wetu saizi unaonekana unavyokwenda ovyo. Ni chama ambacho kimeshindwa kusimamia haki za msingi za raia. Ni chama ambacho kimeshindwa kusimamia haki za binadamu, na ni chama ambacho kinasimamia serikali ambayo inashuhudia raia wanapotea, waandishi wa habari wanapotea, wananchi wanauawa, wanaharakati wanauawa, wananchi wamepea katika umaskini uliopindukia. Kwa hiyo ni chama kilichochoka na ambacho hakiwezi kushindana. Kwa hiyo mkiona sasa kinalilia mfumo wa uchaguzi uliopo, ni kwa sababu bila ya mfumo huo CCM haiwezi kusurvive. Na mimi nasema CCM, ukiacha tume ya uchaguzi ambayo kwa muundo uliopo sasa inakuwa kama tume ya CCM, ukiacha msaada wa vyombo vya dola, CCM haiwezi kushika namba 1, CCM haiwezi kushika namba 2, CCM haiwezi kugusa hata namba 3, CCM na wasiwasi hata namba 4 haiwezi kugusa. CCM bila msaada wa dola ukaitafute kuanzia namba 5 huko. CCM ina survive kwa sababu tume iliyopo mkurugenzi wake ni mteule wa rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM ina survive kwa sababu wakurugenzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. CCM ina survive kwa sababu vyombo vya dola ikiwemo majeshi yetu na vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vilipaswa kusimamia haki vinaegemea upande wa CCM. CCM bila msaada wa hivyo nilivyovitaja, chama cha mwalimu wangu Dr. Bashiru na ndugu yangu Humphrey Polepole kingeweza kukaa namba 5 huko, ndio kinakostahili. Kwa hiyo tukiwaona saa hizi wanatapatapa ni kwa sababu ile mizizi ambayo kwa miaka 25 na ushei iliyokuwa inasimamia nguvu ya CCM inaanza kung'olewa. Sasa sisi tuna imani kwamba mahakama imeonyesha mfano uliotukuka katika maamuzi. Tunaamini pia mahakama ya rufaa haitokubali kutumika kuhalalisha batili inayoshadidiwa na Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kwamba mahakama yetu ya rufaa itatenda haki, na tunaamini kwamba mahakama hii haiwezi kukubali kuwa mahakama ya kusimamia maamuzi ambayo yatakuvuruga usalama, ulinzi na amani ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni amani, ni imani ambayo sisi tunayo kama chama cha siasa. Kwa hiyo waache serikali wakati rufaa. Rufaa ni haki, lakini ni nukuu maneno ya rais mstaafu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, rufaa siyo haki ya kuhalalisha hadaa, uonefu na dhuluma. Hiki ambacho mwanasheria mkuu wa serikali akifanya, licha kwamba kwa jicho la kisheria unaweza kuona ni haki, lakini kwa mtazamo uchambuzi wa kisiasa ni kwamba ni jitihada za kutaka kutumia fursa iliyokuwepo kisheria kuhalalisha dhuluma. Na hii sio mara ya kwanza. Wanaharakati walipambana dhidi ya sheria ya ndoa, hasa eneo la ndoa za utotoni. Serikali inatumia haki ya Kwa umri ambao wanastahili kwenda shule. Kwa hiyo sisi tunataka endelee, na mimi namshangaa sana Dr. Kilangi, na pia mtuelewe wakati mwingine tukiwa tunapambana kupigania Dr. Kilangi atenguliwe, muelewe msingi wake. Msingi wake unaotusukuma ni kama huu: mwanasheria wa serikali kazi yake ni kuishauri serikali properly. Wazi kwamba katika ibara ya 74 ibara kifungu cha 14 inasema wazi kabisa kwamba wasimamizi wa uchaguzi wale waandamizi wasijishughulishe na vyama vya siasa. Unapata msajili, unapata AG wa nchi anasema kwamba hiyo inawahusu kabla. Hivi hata kwenye common sense, hivi nini lilikuwa lengo la kifungu kama hiki? Bila shaka lengo lilikuwa ni kuhakikisha wasimamizi hawa wanakuwa impartial, wasioegemea upande wowote. Sasa unapata mwanasheria wa serikali anasema ni haramu tu kama watajiunga na vyama baada ya kuteuliwa. Lakini hoja ya msingi ni kwamba hawa ni makada. Ushahidi umewekwa mahakamani makumi na makumi ya, na hawa ni wale tu ambao rekodi zao zimepatikana. Mimi na hakika kwamba asilimia zaidi ya 80 uteuzi wa awamu ya tano wa wakurugenzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali hii imeonyesha kwamba haudumu wala hauteuliwi kwa sababu ya weledi, utateuliwa kwa sababu ya ukada. Sifa kubwa ya uteuzi katika serikali ya awamu ya tano sio uwezo, ni ukada. Sasa unapata mwanasheria mkuu wa serikali anasema hakuna shida kwamba waligombea. Tunapata wakurugenzi saizi walikuwa wenye viti wa CCM na wajaachia wanachama wao. Unapata mwanasheria mkuu wa serikali eti ndio ushauri wake kwa serikali huo kwamba hakuna shida kama walikuwa na sifa hizi kabla. Ina maana kwamba sifa zao zinayeyuka baada ya kuteuliwa kuwa wakurugenzi. So it's very sad. Na inaumiza sana kupata mwanasheria huyu ndio mwanasheria mkuu wa serikali ananitia wasiwasi. Sasa mapendekezo yetu, msimamo wetu kwa kuhitimisha. Moja, kama tulivyosema, sisi tunaunga mkono maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yameweka bayana kwamba matumizi ya wakurugenzi wa miji, manispaa, wilaya na majiji katika usimamizi wa uchaguzi hayakubaliki. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo tunaunga mkono maamuzi hayo ya kihistoria. Hilo ni la kwanza, na ni kwa sababu wakurugenzi hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi na tunasikia kwamba wakipewa maelekezo kwamba wasipo tangaza wagombea walioshinda kutoka katika opposition, vyama vya upinzani, basi ajira zao zitakuwa mashakani. Kwa hiyo uamuzi huu ni uamuzi mzuri sana. Lakini la pili, tunaitaka tume na tunaamini kwamba mahakama ya rufaa itasimamia hivyo hivyo, isimamie na iandae, ijiandae, kwa sababu haijui mahakama ya rufaa itaamua nini. Ijiandae za wilaya. Tume ijiandae kibajeti kwa kutengeneza proposal zinazo kuonesha au watu watateuliwa namna gani na watapatikana namna gani katika ajira zao. Lakini lingine tunataka uwe na scrutiny, umulikwe. Kwa hiyo tunapendekeza, na haya mapendekezo sio mapya, yalikuwepo hata katika mapendekezo ya wananchi katika mchakato wa katiba mpya, pawe na chombo mahususi kitachoratibu upatikanaji wa hao watumishi wa tume wataopewa huo wajibu. Chombo hiko tunataka kiwe na misingi ya uadilifu. Kwa hiyo ni lazima kiwe component yake iwe shirikishi na transparent. Kwa hiyo pawe na watu wenye hadhi ya ujaji, yani kiongozwe na mtu mwenye sifa ya ujaji wa Mahakama Kuu, kishirikishe wadau kutoka vyama vya siasa ikiwemo vyama vya upinzani, na kishirikishe watu kutoka katika asasi za kiraia na watumishi wa umma. Tunataka chombo ambacho tukikitazama tutasema hiki ni chombo chetu. Kwa hilo ni pendekezo letu la tatu. Pendekezo la nne, tunataka sasa tume ya uchaguzi ndiyo hiwe na dhamana ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa bahati nzuri Uchaguzi huu haujafanyika, utafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Kisingizio cha muda mrefu cha uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika kusimamiwa na TAMISEMI kilikuwa ni kwamba tume haina watendaji wake wa kutosha katika ngazi za serikali za mitaa. Sasa kuna maamuzi ya Mahakama Kuu yanayotaka tume iwe na watendaji wake wenyewe katika ngazi za mpaka kule serikali za mitaa. Kwa hiyo hii inaondosha kisingizio cha muda mrefu cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kusimu za serikali za mitaa utacheka. Yaani mamlaka ya juu ya rufaa katika uchaguzi ule, na tumetoka hivi karibuni kupitia rasimu ya kanuni mpya, ni waziri. Yaani kwamba ukikanyagwa huko ukapitia mfumo wa kawaida katika ngazi ya wilaya utaambiwa afisa tawala sijui wa wilaya, mkoa hivyo, ngazi ya juu utaambiwa mapendekezo zipite kwa waziri. Sasa huko ndio kuna uhovyo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu tume sasa itaajiri watendaji wake, hakuna kisingizio tena cha uchaguzi huu kusimamiwa na watu wa TAMISEMI ambao waziri wake ni waziri wa CCM, wakurugenzi wake wakurugenzi wa CCM, katibu mkuu wake ni katibu mkuu wa CCM. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tuliona ni muhimu sana kuwaita ili tuweze kuwasilisha kwenu. Kwa hiyo.